Yuboxtv.
Tuliishuhudia juzi. Msingi wake na uhalali wake unatoka huku. Kwa hiyo kama huu msingi ni mbovu, kama huu msingi unalalamikiwa, maana yake ni kwamba hata hiyo mikataba mingine itakayokuja ni lazima itarithi ubovu uliopo kwenye mkataba mama IGA. Kwa hiyo kilichosainiwa juzi kinatokana au ni utekelezaji wa ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili ya hiyo IGA ambayo inasema kutakuwa kuna HGAs, maana yake Host Government Agreement. Na kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyosainiwa tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, mikataba iliyosainiwa ni ya aina tatu. Wa kwanza Host Government Agreement, wa pili Land Lease Agreement na watatu Concession Agreement kuhusu uendeshaji wa bandari. Hii mikataba sio IGA. Hii mikataba iliyosainiwa juzi sio IGA. Inajulikana kwa majina yake HGA, LLA na CA, kwa maana ya Host Government Agreement, Land Lease Agreement na Concession Agreement. Sasa tumeambiwa eti mzizi wa fitina umekatwa juzi kwa sababu kuna ukomo wa muda umetajwa ambao ni miaka 30. Wala wananchi hawalalamikii huo ukomo wa muda unaotajwa kwenye hiyo mikataba iliyosainiwa jana. Wananchi wanalalamikia ukomo wa muda kuto kuwepo kwenye mkataba mama ambao ndio unaibeba hiyo mikataba iliyosainiwa juzi. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo. Ibara ya 23 ya IGA haijataja ukomo kwamba hii IGA hii ambayo ndio sheria mama kwenye masuala ya uwekezaji wa bandari, huu mkataba utaisha lini? Haijasema. Ilichokisema imetumia lugha ya kiufundi tu kusema kwamba mkataba huu utaisha siku ambapo shughuli zote zinazosimamiwa na hii mikataba midogo ya HGA itakapokamilika, ndio huu mkataba na wenyewe utakamilika. Sasa hakuna mkataba wa hivyo duniani katika vigezo vyote vya kisheria. Mkataba lazima utaje muda. Kwa hiyo kuja kutuambia kwamba eti mmetatua tatizo kwa kutuambia hii mikataba mliosaini juzi ina ukomo wa miaka 30, bado hamjajibu hoja ya wananchi. Hoja ya wananchi inatokana na mkataba wa IGA ambao hamjaubadilisha hadi leo. Serikali haijaubadilisha mkataba wa IGA. Mkataba wa IGA uko vile vile na maudhui yake. Hilo ni muhimu sana likafahamika. Mkataba wa IGA ni mbovu. Mkataba tulishazungumza sana. Hana sifa ya kuingia mkataba wa aina hii, hana hiyo sifa. Sasa watuambie ni lini Dubai ameweza kuwa na sifa ya kwenda kusaini mikataba ya kimataifa kwa mujibu wa katiba yao, lakini pia na kwa mujibu wa sheria zetu za ndani zinazolinda rasilimali. Hii taarifa hii ya Ikulu hii ya Zuhura Yunus inasema hii mikataba iliyosainiwa juzi hii imezingatia sheria yetu ya ubia, yani Public Private Partnership Act. Imezingatia. Mimi nasema haijazingatia. Haijazingatia kwa sababu kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ubia Public Private Partnership Act kinataka hao wabia watakaoingia na Watakaoingia ubia na serikali katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali ni lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Lazima wapatikane kwa njia zilizo wazi. Sasa watuambie, uwazi ulifanyika lini wakati wa kumpata DP World ili aweze kuja kuingia mkataba na serikali wa kuendesha bandari? Kwa hiyo kama tunataka kufanya rejea kwenye sheria ya ubia kama ambavyo Zuhura Yunus amenukuliwa hapa, basi ni muhimu tuisome hiyo sheria yote na tuone ni namna gani ilitekelezwa. Vinginevyo ni kuwadanganya watu, na si vizuri sana mamlaka ikawadanganya wananchi wake, kwa sababu swala hili ni letu wote, lina manufaa kwetu sisi tulioko leo na watakao kuja kesho. Hakuna haja ya kudanganyana hapa. Tunamdanganya nani? Tumeenda kusaini mkataba ambao unatoa fursa kwa DP World aende akaendeshe gati namba 4 mpaka namba 7 kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mwaka 2017 bunge lilitunga sheria ya mamlaka kamili ya usimamizi wa rasilimali za nchi. Ukisoma kifungu cha 6 cha sheria hii, kifungu cha 6 kimepiga marufuku kabisa kutoa rasilimali za nchi kwa mtu au kikundi cha watu isipokuwa tu pale ambako maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake yatakuwa yamelindwa. Ukienda kusoma kwenye hii iga, hakuna popote maslahi ya wananchi yamelindwa hapa.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.